Mtu yote asije akakwambia, mimi sikiliza, nimekamilika, mimi misingi iko sawa. Nani misingi iko sawa? Anyoshe mikono hapa. Nyosha mkono, afu nitakwambia wapi shida yako. Usimuona tumetulia. Hii ni jambo jema sana. Kwamba Bwana ndo anayetupiga nini? Msasa. Misingi inawekwa sawa. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Misingi inakaa sawa. Sasa dhima imesema kufunuliwa kwa nguvu ya swali. Mtumishi akasema nini kinafunika? Akataja kimoja, upendo, si ndio? Maana yake vitu ambavyo vilikuwa vinafunika hiyo nguvu. Unakuta unaomba, unataka gari, ukilala unaota unaisha kabisa range, gym gym, ukiamka vidole vinauma, maana yake umepiga piga, si unajua hang hang, kumbe unapiga ukuta. Baba mtu unakuta jamani ni nini? Simsemi mtu jamani, nasema tu hili, unajua simsemi mtu. Unakuta unaamka unachechemea, kumbe ulikuwa unapiga gym gym, sawa, gym gym, kumbe ni kwenye ndoto. Umeamka vitu havijatokea, kumbe kuna kitu ambacho kilikuwa kinakuzuia. Kumbe hofu ilikuwa imefunika ile nguvu ambayo ni ya Mungu. Hasira ilikuwa imefunika kile kitu cha Mungu. Kutokusamehe kilikuwa kimefunika kile kitu cha Mungu. Lakini leo hivyo vitu ukiachana navyo, nguvu inaanza kudhihirika rasmi. Hey, hey. Mwambie leo hofu niliyokuwa nayo inaenda. Kuna wataalamu hapa, unakuta chumba cha baba hakizimua gitaa. Unafikiri basi wana muda mwingi wanasoma. Hamna. Wanaogopa giza. Mke wangu usizime, usizime mpaka nilale. Kwa unakuta baba mtu hazimi taa, anawahi kulala ili mke ndo aje kuzima wazi taa. Unajua, sikiza, unajua Mungu anatufahamu vizuri sana. Wako watu wazima hapa wanaogopa taa, yani giza. Ambia, na wengine kwa sababu ni warahisi sana kukwazika, sema ehe. Waume zao ni unajua kuna wale wanaume wanafanya wanakoroma, mnawajua? Mnawajua? Sasa unakuta mama mtu kwa sababu ana tabia ya kukwazika, anasema sitaki nikwazike, anawahi kulala. Unadhani basi mama mtu anapenda familia, kumbe anasema baba mtu akitangulia kulala silali. Kwa sababu baba mtu akitangulia kulala, mama mtu una anasema kwa hali hii huyu nitakuja kumuua, ngoja nilale mapema kabla yake. Mwambie mwenzako kamsingi, kamsingi kana kuzuia. Mwambie mwenzangu unakoromaga haukoromi. Sasa ngoja nikwambie, yoyote aliyetikisa kichwa hivi, huyo ule muuliza amefanya hivi, amekataa, si ndio? Amefanya Muulize unajijua? Mwambie mtumishi unajijua ukilala au tukurekodi? Baadaye una kama ringtone kwa mke wangu nini hiyo? Baba ndo wewe huyo. Mwambie mwenzako misingi. Leo tunaachana nayo haya mambo. Maana hii ilikuwa ni milango ambayo ilikuwa inaita nyufa kwenye misingi yetu. Nyufa zilikuwa zina crack kwa sababu gani? Una hasira. Mtumishi mimi usinichokoze, nina hasira kali sana. Sio sifa, ni nyufa, ni nyufa, ni nyufa. Leo achana nayo hiyo. Mwambie achana nayo. Mwambie achana nayo. Mwambie achana nayo. Hofu. Mwambie hofu. Achana nayo. Kinyaa. Achana nacho. Kukata tamaa. Achana nayo. Kutokusamehe. Mwambie yele uwi. Achana nayo. Haleluya. Haleluya. Maana hivi vitu ukianza kuviweka pembeni, ndio ile nguvu ya Mungu ambayo aliiweka ndani inaanza kudhihirika. Kwa sababu Mungu anapoanza anapotaka kuanza kukutembea na wewe, kile kitu ambacho kilikuwa kinakusumbua ndicho ambacho utakuwa una kero nacho ili kiondoke vizuri. Mfano, unasema mimi mtumishi naamua kutembea na Mungu.
Lakini shida yako ni hasira. Kuna kuta maaskofu utawatuma, jamani twendeni tukashuhudie. Unasikia mtumishi na udhuru. Mtumishi na udhuru. Mtumishi na udhuru. Udhuru zinakuwa nyingi. Ukiona namna hii manake unachokonolewa vizuri. Umetengeneza misingi. Sikiliza, kwani wewe ukishajenga ukuta kwa nini unamwagilia maji? Ili iwaje? Si ukae vizuri. Ukinunua gari, unanunua gari tu ovyo ovyo, si unafanya testing? Jamani, naomba niulize, kasoro nguo za mtumba. Maana nguo za mtumba huwezi jaribisha pale. Tunajua zile za zina mambo hivi. Ngoja nionyeshe. Nguo za mtumba tu ndo zinaga majaribisho. 2000, 2000, 2000, 2000, 3000. Mwingine ile nguo haujaribishi. Lakini ukiwa unaenda dukani, sawa, lazima unaangalia, okay, nimeipenda hii bwana. Unafanya namna hii, sawa. Unaangalia. Sasa hapo uende na mke wako, utapigwa masifa mzee. Unaambia, baba Msamati. Mume wangu anasema, baba, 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 baba nani unanikosha. Kwa sababu umefanyaje? Umefanya nini? Majaribio. Unasema, nguo mke wangu hapo vipi? Unajua wa baba, unajua baba. Hey! Sinafanyaga testing. Sasa maana yake ni kwamba umetoka kutengeneza misingi. Huu mwezi unaoingia usipate shida utakapokuwa unachokonolewa. Sasa mtumishi, kuna watu wanakera. Hawakeri. Wanafanyaje? Wanatest msingi umekaa sawa? Mwambie ukikerwa huu mwezi, mwambie mwenzako ukikerwa huu mwezi, jua kwamba unachekiwa msingi. Usikasirike. Tabasamu. Unaambia, kumbe ndio wewe umekuja kunicheki. Niko poa. Msingi, niko poa. Tikisa. Niko sawa. Tikisa. Mwambie mwenzako tikisa. Wewe tikisika. Wewe tikisika. Tikisika. Mwambie misingi yangu iko sawa. Moja mita twende. Haya, moja mita twende. Moja mita twende. Mwambie misingi iko sawa. Nimeicheki iko vizuri. Haya, mwambie iko vizuri. Ha. Kwa hiyo mtu akija anakuambia, mtumishi, tulijua wewe hautaweza kwenda kokote. Mtu baba anakuja pale, mtumishi, naomba unaitwa pale wazo, mtumishi, pale Uyole. Tunataka, naona madhabahu imeanza, lakini pia tunataka tutunue vyombo za milioni 50, unabaki mshindwe. Jua kwamba wamekuja kutikisa msingi wa hofu, mzee huko poa, unaambia nyinyi niko sawa. Mwambie, wakikwambia vyombo vya milioni 50, mwambia hamna shida, niko sawa. Maisha hiyo. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Mtu akikwambia, mtumishi, Mbalizi, hebu tunaomba bana ununue gari. Wanasema hamna shida, hamna shida wanangu. Ni gari tu. Unafanya linakuja. Haya, twende mtoto. Linakuja. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Ulikuwa unafelifeli shuleni tu kila siku, mara unapata tu fimbo ya askofu. Unapata ile F. Fimbo ya wati? Fimbo ya wati? Kale ka F kila siku, ka F makarai F. Unasema ama mtumishi, eti unasema eti mwaka huu unaweza ukafaulu. Naambia mimi nafaulu. Mwambie wanavyuo, onyesha mkono wanavyuo. Nyosha mkono namna hii. Fanya hivi. Kufaulu lazima. Fanya tena. Kufaulu lazima. Wafanya biashara. Mko wapi? Wafanya biashara, nyosha mkono, nyosha mkono. Sawa. Tikisika, twende. Mwambie lazima niingize hela msimu huu. Hela ya kueleweka. Hela ya kueleweka. Hela ya kueleweka. Tena kwa bei ninayotaka mimi. Haya, tikisika tena mwisho. Hey. Hey. Gonga five na mwenzako mwambie umetoboza. Oh yes. Mwambie oh yes. Oh yes. Oh yes.
Hey, ha! Mwambie hey, hey. Hey, hey, hey. Ah, hey, hey. Ukisoma kitabu cha Nehemia, twende wapo? Nehemia 4, Nehemia 4. Ah, hey, hey. Ah. Nitasoma haraka haraka, sawa? Yes. Inasema, lakini ikawa Sanballat aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhibika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata iki wanachokijenga angepanda mweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. 4. Sikia, e Mungu, e Mungu wetu, maana tunadharauliwa. Wayahudi sasa ndo wanaongea. Ukarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho, wala usiustiri uovu wao, wala isifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Basi tukaujenga ukuta, na ukuta wote ukaunganishwa kiasi cha nusu ya kimo chake, maana watu walikuwa na moyo wa kufanya kazi. Hey, manake walikuwa na moyo wa kujenga misingi ambayo tayari wameweza kuinyanyua. Sema amen. Lakini ikawa Sanballat na Tobia na Waarabu na Waamoni na Waashdodi wako watano, waliposikia ya kuwa kazi ya kuzitengeneza kuta za Yerusalemu inaendelea na ya kuwa mahali palipobomoka panaanza kuzibwa, basi wakaghadhibika mno. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo. Basi sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao, ili kuwapinga. Wakasema, Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kuujenga ukuta. Adui zetu wakasema, hawatajua wala kuona hata tutakapokuja kati yao na kuwaua na kuikomesha kazi hiyo. Ibilisi huyo anasema oh, kwamba atakuja kukuzuia wewe huo msingi uliotengeneza. Tuendelee. Na kuikomesha kazi hiyo. 12. Kisha ikawa Wayahudi walipokuja, wale waliokaa karibu nao wakatuambia mara 10, kutoka kila mahali mtakaporejea watatushambulia. Maana yake watatumwa kutoka mbalimbali. Basi nikaweka watu mahali pa chini pa nafasi iliyokuwa nyuma ya ukuta, mahali palipokuwa wazi kwa kadiri ya jamaa zao. Nikawaweka wenye panga zao na mikuki yao na pinde zao. Nikatazama, nikaondoka, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine waliobaki, msiwaogope. Mwambie mwenzako, msiwaogope. Msiwaogope. Mkumbukeni Bwana aliye juu, aliye mkuu, mwenye kuogofya, mkawapiganie ndugu zenu na wana wenu na binti zenu na wake zenu na nyumba zenu. Kisha ikawa adui zetu waliposikia ya kuwa tumekwisha kupata habari na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao, ndipo sisi tukarudi ukutani, kila mtu kwa kazi yake. Ikawa tokea katika wakati huo, nusu ya watumishi wangu walitumika katika kazi hiyo, na nusu yao wakaishika mikuki na ngao na pinde na darii, na maakida walikuwa nyuma ya nyumba yote ya Yuda. 17. Watu wote waliujenga ukuta, na wale waliochukua mizigo walijitoka wenyewe. Kila mtu alifanya kazi kwa mkono mmoja, na kwa mkono wake wa pili alishika silaha yake. Shikilia vizuri hapo. Na wajenzi kila mtu alikuwa na upanga wake amefungwa ubavuni mwake. Ndivyo alivyojenga. Yaani anajenga huku huku yuko na silaha. Sawa? Hey, hey. Haleluya. Ndivyo alivyojenga. Na yeye alipiga baraguma, alikuwa karibu na mimi. 19. Nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, Nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzake. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkatujie. Sawa? Mungu wetu atatupigania. Hivyo tukajitia katika kazi hiyo. Na nusu yao waliishika mikuki tangu alfajiri hata nyota zikatokea. Kadhalika wakati ule ule nikawaambia watu, kila mtu na akae ndani ya Yerusalemu pamoja na watumishi wake, wapate kuwa walinzi wetu wakati wa usiku na kufanya kazi wakati wa mchana. Ulinzi wakati wa kazi wakati wa mchana. 23. Basi mimi na ndugu zangu na watumishi wangu na watu wa ulinzi walionifuata hatukuvua nguo zetu hata mmoja. Kila mtu alikwenda kuteka maji akichukua silaha yake. Sasa mtu atakuwa anauliza, tumesoma hii yote Nehemia. Nehemia ngapi? 4. Tumesoma yote. Issue ni hivi. Umeanza kujenga, umerekebisha msingi, si ndio? Manake msingi ukishajenga manake kuna ukuta inapanda, si ndio? Mwambie mwenzako ukuta unapanda. Sasa ukuta ukiwa unapanda, wapo watakao kuja kukudhihaki. Watakwambia, mtumishi. Eti unasema eti siku hizi eti hauna hasira, siku hizi unapoa, eh? Mtumishi unapoa. Yaani ukikasirishwa unapoa. Unasema tu Mungu awabariki. Si ndio? Wanasema sasa, wanaanza kukudhihaki. Wanasema, umesema mtumishi sasa hivi hauna hofu. Wanaanza kukuletea panya nini? Unaanza kusema, unajua? Manake wakati unaanza kujenga ukuta, unapoanza kutengeneza hozi yako ambayo Mungu amekuridhia kunyanyua ule msingi, wapo watakao kuja kukudhihaki. Sasa maana ya kusema najenga ukuta huku nakaa na silaha, maana yake mambo ambayo Mungu amekuridhia kuyaacha yamepatwa katika nini? Katika maombi, si ndio? Umeomba kwamba hasira itoke, si ndio? Hofu itoke, kinyaki kitoke, kile kitoke, usikae fua. Yuko yule ambaye wapo akina Sanbalat watatumwa kukudhihaki. Wapo wengine watasema au bana tunataka aanguke, kwa hiyo watakuja kukuchokonoa. Watatumwa watu huko kazini pale. Watu tu watatumwa pale, hey, jamani, ha mambo poa. Yaani ni kwa misho yangu. Sasa wewe usijue kama wewe hapa ni mtu ambaye unapenda umbea, na ukishapewa umbea utakasirika kwa sababu unasingiziwa. Yaani wamesema siku hizi unauza, lakini wasema shushu yangu wewe ni mchawi. Yaani siku hizi una mganga upi, una mganga wako special umemtoa Zambia. Unaweza kukasirika, mimi nani huyo amesema? Usiulize nani. Pata taarifa ni upanga huu hapa. Shwa. Manake maombi muda wa usiku ukifika, unajua mchana wananisema, usiku unajenga rekepeta shepokoria sea mekele reketeta. Muda kama huu ni wa maombi, muda kama huu ni wa maombi, kulinda yale ambayo yataonekana mchana. Wao wakiwa wanawanga na matako yao kwe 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 kwe, wanasema lekele frentos yake moto shepokaria sombe moto shaparakayare moto. Watakuja, watasema wewe upate hela. Hamna kupata hela. Wanaanza kuandaa pale wale watu wa kwenu kule. Maana unajua wewe ni mtu wa Mungu sasa hivi, huna hasira, unasamea watu bure bure. Wanasema inakuwaje unasamea samea wewe? Wanaanza kukuletea chokochoko za kwenye familia ya ukoo. Unajua ukoo fulani, hello hey. Siku umeka seminar ndio wanakutaka kwenye kikao cha familia. Tunakutaka sasa hivi. Yaani kesho ndo tunakaa kama familia. Usipokuja tunakutenga. Wewe mchungaji ndio uko usiku kwenye seminar. Ndio umeanza tena ya mfungo. Unasema Bwana atena kudhihirika siku ya leo. Hii wiki ni Bwana na wewe, ni Bwana na wewe. Alafu simu kring kring kring. Halo. Mimi ni babako mdogo. Tunakuhitaji mwaka leli. Tunakuhitaji mwaka wati? Mwaka leli. Kuna jambo la msingi la kifamilia la siku 3 la kukaa.
Manake wanakuchokonoa. Wanasema tuone. Tuone, tuone wewe, tuone wewe my friend, tuone. Wametuntufie tuone. Atuganile tuone. Atupole tuone. Atu tunakutaka nyumbani. Una sasa kughadhibika. Jamani, siku zote hawajanitafuta. Leo naanza maombi wanatafuta. Unaanza kucheza na moyo wako. Unaambia mnanitaka, nitawapa majibu. Nitawapa wati? Majibu. Naomba kibwebwe. Mama, naomba iko kikoi. Iko hicho kivaa. Ikifika muda wa usiku wamekutafuta mchana. Unaambia nimewasoma. Mnataka nije huko. Nifanye nini? Nimewaelewa. Ni usiku. Umeamka zako. Wamama, hiki kikoi chenyewe kina namna. Bwana we. Bwana we. Unasema nyinyi mnanitafuta katika ulimwengu wa roho, alafu nikadhibike katika ulimwengu wa damu na nyama. Mambo yangu yasiende. Usiku unaamka nao. Unasema hey. Unacheza pale kwa Mungu wako, alafu unaingia saa nane, saa nane inafika mida kama hii. Unaanza lekoshia parata talahente rekosia paria keloba. Unaanza kuharibu vikao vyao. Peria shepele. Ikifika saa 9 gia inabadilika. Ulianza tu rekosha karamando sepe rekoshata. Ikifika saa 9 hey! Shaka papando sifeleke. Unaanza kuharibu ile mifumo. Asubuhi unaamka unasema tumeona tuahirishe kile kikao. Kikao kimeahirishwa kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mwambie upanga. Mwambie upanga. Upanga ni neno la Mungu. Unaomba kupitia neno. Uombe kavukavu. Unasema sio kavukavu. Yaani naomba kupitia neno. Maana Mungu amesema, yani ni hivi, neno lake halitarudi kwake bure. Alafu anasema kwenye Yeremia 1:12, anasema hulifuatilia neno lake kulitimiza. Unasema Bwana Yesu, hawa wanataka kunichezea hawa. Wanataka kunichezea, wanataka kunirudisha Misri. Nikasirike. Niumie. Ili nisiwasamee. Lakini nawasamee bure, lakini natengeneza adabu. Ni hivi, unawapenda lakini adabu lazima iwepo. Mwambie hivi mwenzako, nawasamee lakini adabu lazima iwepo. Lazima tuheshimiane. Yaani lazima hivi kwenye ukoo wako lazima wajue, jamani, fulani msimshirikishe mambo ya kishirikina. Lazima ifahamike. Sikiliza, ni hivi, huu ni mwezi wa nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Mwambie nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Mwambie mwenzako, oh yes. Oh yes. Hamna kukaa kwa unatetea huruma, hamna. Mwambie Mwambie mwenzako kivipi unajua? Fungua Isaya 61:11 hapo. Chap chap twende aje. Yaani ni sio ni cha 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 cha.
Isaya 61 mstari wa 11. Neno la Mungu linasema,
Mnamsikia? Hamumsikii? Kwa hiyo nisome mimi mwenyewe, si ndio? All right. Mwambie mwenzako oho. Mambo ni bam bam. Isaya 61:11 inasema, maana kama nchi itoavyo machipuko yake na kama bustani ioteshavyo vitu vilivyopandwa ndani yake, ndivyo Bwana Mungu atakavyootesha haki na sifa ya mataifa yote. Maana yake huu mwezi, mwambie huu ni mwezi ambao ni wa kuchipuka, mwezi wa vitu vipya. Wanakuuliza, wewe Sikiliza, wewe tunakujua wewe ni mtu ambaye una hasira. Mwambie ni yupi huyo? Unaambia ni yupi? Mwambie tulijua wewe, yani unajua watakuja kwako kukuchokonoa chokonoa, afu baki. Zamani ilikuwa mtu akikukanyaga anapigwa fyonzo moja. Unajua ile unaelewa? Alafu sasa hivi unakanyagwa unasema Mungu akubariki. Wanasema wewe nini kimekutokea wewe? Nini kimekutokea? Unaambia mimi sio yule. Nimehamishwa kutoka kwenye upande wa giza niko upande wa wati. Yaani sasa hivi mwambie mwenzako mimi ni mtu mpya. Nilipoingia sio huyu unayemuona. Aka. Yaani mwambie mwenzako sasa hivi mimi ni mpya. Mimi ni mpya. Kwa sababu huu mwezi ni wa vitu vipya. Ni wa vitu vipya. Ishu yangu kwenu ni moja tu nyepesi. Wangapi wanapenda mtumba? Wangapi wanapenda mtumba? Mungu awarehemu. Wangapi wanapenda vitu vipya? Wewe wa mtumba usinyoshe. Ulikataa, uleta na mtumba. Baki kwenye mtumba wako. Narudia tena. Wangapi wanapenda vitu vya mtumba? Kwa sababu hata mtumba kilikuwa kipya. Na unajua kuna hii dhana ambayo anasema mtumishi mtumba inadumu, si ndio? Iko mtumba chenyewe kilikuwa kipya, kikatumiwa ndo kikakaa. Changamoto ni kwamba hujai kupataga kitu original. Ukipata kitu original, mtumba hutakitaka. Sio kama mnanielewa? Ukipata original ya mtumba, mnanielewa ninachomaanisha? Mtumba kimeshavaliwa. Unapata original ya kitu ambacho hakijavaliwa. My friend. Ndio hii sasa mtu, ndio hii leo sasa. Yaani maana yake mwambie hivi. Hebu simama. Nikupe chap chap. Chap chap. Simama sasa, lazima nitairisha. Simama chap chap chap. Mwambie hivi mwenzako, navua ule utumba ule. Mwambie hivi na uvua ule utumba. Kama una koti vua kabisa, ionekane kabisa nimeuvua. Mwambie wewe mtumba wewe. Kuanzia leo kama una koti una kikoi shika. Wewe shika kikoi chako, shika hiyo. Mwambie acha, shika hata hiyo begi. Usikae kae tu hivyo. Shika, shika namna hii. Kama hauna kakitu omba hata mtu. Hata enga chifu. Kitu cha kushikilia. Mwambie mwenzako, wewe mtumba. Mbona wengine hamtaki kuvua makoti? Sema wewe mtumba, leo mimi ni mpya. Mtumba na mimi. Sasa hakikisha unaweka kwenye kiti, maana ukiweka chini inaweza ikawa shida. Uko tayari? Uko tayari? Si mnaniona hapa? Mnaona? Mwambie mtumba na mimi kuanzia leo hatuna undugu. Mimi ni mpya. Mtumba. Bye! Mwambie bye. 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 Mtumba bye. Maana yake ni nini? Mwambie hivi mwenzako, maana yake hivi, maisha ya kale, angalia maisha ya kale, kuanzia sasa mimi na wewe hatuna undugu. Kuanzia leo mimi ni mpya ndani ya Kristo Yesu. Amen. Kaa mwenzangu. Hehe. Ah. Hehe. Ah. Sasa wewe kama hata hujavaa, hujaambiwa ushaanza kuvaa tena mtumba.
Vua tena, vua tena, shikilia. Hujamaliza alafu unavaa tu. Mnapenda mitumba? Ndio wale ambao wanasema mtumba nimekurudia tena. Sema staki. Maana sasa hilo koti ambalo umeweka hapo chini au ni kikoi au ni nini, maana sasa hivi iko ni kitu kipya. Sawa eh? Kiangalie sasa. Kiangalie. Kitathmini kitu kipya sasa. Kiangalie mwambie mtu mpya. Sasa hivi nakuvaa. Vaa sasa. Vaa, vaa, vaa. Alafu ringa nayo, ringa nayo, ringa nayo. Mwambie kipya, kipya, kipya. Kipya, kipya, kipya iko. Yaani mimi ni mtu mpya. Sema kuanzia saa hii mimi Joshua ni mpya. Ya kale hakuna tena. Mimi ni mbele kwa mbele. Mimi ni mbele kwa mbele. Kwa jina la Yesu. Amen. Kaa mwenzangu wewe. Hey, hey, hey. Ah. Hey. Ah. Yaani maana yake kuanzia saa hii, kwa sababu mwezi unahusika na vitu vipya, ufu tena hakuna kwako. Hamna ufu. Sio kwenye ndoa, sio kwenye biashara, sio kwenye utumishi, sio kwenye afya, sio kwenye familia, ni upya. Hey! Hey. Mwambie mwenzako mimi ni mpya. Hey, hey, hey. Mwambie hey! Hey! Mimi ni mpya. Kama ulikuwa unanukia ufu ufu, mwenzangu umefufuka. Mwambie mwenzako umefufuka. Ukitoka hapa, kama biashara yako ilikuwa inasuasua, unaambia wewe vipi tena? Biashara fufuka. Maana wewe maana ni hivi, unatoka hapa na uzima na uhai mpya. Kwa hiyo kama kuku zilikuwa zinakufa kufa na mdondo, unasema we kuku, we nimetoka mkesha, nina uzima. Fika pale kwa kuku unasikia uzima kwenu kuku. Hey, mbuzi uzima. Yaani ukitoka hapa, chochote ambacho kilikuwa kinaonekana kina ufufu. Unajua iko hivi, hata ndoa kama ilikuwa ina ufufu. Unajua ndoa una mwingine kila siku mnagombana gombana tu vitu vya kijinga jinga. Soksi zangu ziko wapi? Mmegombana. Chakula gani umepika leo? Ugali. Kwani mboga hela mboga uliacha? Mashuka haya sijayapenda, nilitaka weke la blue, umeweka la kijani. Mmegombana tayari. Oh. Ukiona ndoa yako yenyewe ina ufufu, kama uko na mke wako hapo, mwambie mke wangu tupone. Mwambie tumefufuka. Kama una mke wako hapo, tafuta mke wako, mume wako, mwambie tumefufuka. Yaani maisha ni hivyo tu. Maana wewe yule Mungu, ile nguvu ya iko ndani imefunuliwa. Kwa hiyo uzima uko sasa. Kwa hiyo ukitamka jambo lazima liwe. Mwambie oh yes. Ah, oh yes. Eti ulikuwa eti mtumishi nimekuja hapa. Yaani na mtumishi mgongo, unaambia wewe mgongo umefufuka. Wale ambao mlikuwa mna matumbo ambayo hayaeleweki lini unaingia lini unatoka, kwenye jua na kwenye mwezi.
Leo lazima ifahamike jua unaingia lini, mwezi unaingia lini. Hey, hey, mwambie hey! Lazima nijue jua naingia lini, mwezi unaingia lini. Hey, sio hey. Ghafla ime Kwani ngoja nikuulize, kwani usiku ukiingia hujui? Sio kabisa hey, hiyo jamani, usiku hapo naingia. Jamani, fungeni milango, fungeni mapema. Si mnajua? Inakuwaje unaingia kwenye mwezi alafu haujui kama umeingia kwenye mwezi? Mwambie mwenzako imeisha leo. Hey, mwambie nitajua siku ya jua. Wa mama na wadada. Maana wana wa baba mzinda mkasema wa mama na wadada sema kuanzia leo nitajua naingia lini juani na lini naingia mwezini. Oh yes. Imesha kaa. Yaani ninakuonea raha kwa sababu kuanzia sasa hivi ufu hamna tena. Na labda nikwambie kama ulikuwa una yaani sijui kwa nini aka ninasikia ndani kama una kamgodi kako na hakajatoa kuanzia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, wa tatu, ukifika kama utaenda huko mgodini au hata kama sio hata uende, ukifunga macho unauona, kwani hujui mgodi wako? Ukifunga macho unaona mgodi hapo. Funga mwambie mgodi fufuka. Ni biashara yako ilikuwa leo umepata, umekosa. Ambia funga hivi tunaona duka lako hilo hilo hilo, duka njoo hapa. Fufuka, umefufuka. Haya, chochote ambacho kilikuwa kina ufu, funga macho kione kwanza. Funga macho. Kwani hauna kitu ambacho kilikuwa kimekufa kufa? Funga macho, funga macho, kila mmoja afunge macho. La sivyo kama hauna kitu. Funga macho kione kitu ambacho kilikuwa kina ufu, alafu kiambia haya, fufuka. Fanya tena. Funga macho tena. 1 2 3 twende. Fanya mara ya mwisho. Mpaka niwaambie 1 2 3 twende. Ndio hivyo imeisha, ndio simple. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzangu huu ni mwezi wangu mzuri. Kwa sababu nguvu ya Mungu ndani yangu imefunuliwa. Nani nguvu yake imefunuliwa? Hey. Tunaingia kwenye maombi. Sema maombi. Uko tayari? Ndio mida yetu hii, mida hii saa 9 ndio hizi hapa. Mida. Siku zimegeukia. Yaani ile grrrr. Uko tayari kutengeneza siku yako? Uko tayari kutengeneza mwezi wako? Kabisa. Kabisa kabisa. Kama uko tayari nyosha mkono hivi utikisa, fanya hivi. Wewe. Fanya wewe. Ehe, safi. Wow. Ombi la kwanza. Yaani ufu hautakuwa wa kwako tena. Manake urejesho na ufufuko umekuja kwako. Umeelewa ile ombi vizuri? Umeelewa kabisa ile ombi? Umelielewa? Manake huu mwezi unaoingia, mwezi wa 4, hapata kuwa na ufu, hapata kuwa na ufu aina yoyote. Manake huu mwezi utakuwa ni mwezi wa urejesho na ufufuko kwenye kila kitu kinachokuhusu. Uko tayari? Yako maombi kama 7. Tunyanyuke, tunaanza. Ombi la kwanza. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mimi Joshua nimeelewa na nimetambua kwamba huu mwezi unaogeuka kuingia mwezi wa 4 tena, labda nikwambie unaanza leo hii ndio unaanza, yani umefufuka leo, unarejeshewa leo. Ufu ni bye bye.
Sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu kuanzia saa hii tarehe 29 hii, tarehe 29 hii, ufu kwangu umeenda. Ufu kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii narejesha na kufufua kila kilichokuwa na ufu. Anza saa hii kuvifufua, anza kurejesha vya kwako. Tela greso pregide lekai. Klepoza hata da paria segadi. Fufua, fufua, rejesha, ni vya kwako, ni vya kwako. Inaanza leo, inaanza leo, inaanza leo, inaanza leo. Gepelerisia santelibai. Jamakaria sekapable. Veleparia Christus ipadia shen. Keta satata baragabai. Lipo predize kelegia kata. Lekosia sokata parames. Vi prontegede. Le reshadra. Le karazaza yatayamayede. Lo proconche sekledi. Telebasia selemende glebe. Prosho konzazayada. Kelepembronosha praglasazazi. Yeteketeke. Ziprontaligidi le graya. Efreno klazaga dagabe. Feprodandelegia kadade. Yes, fufua, rejesha, fufua, rejesha, fufua, rejesha. Fekidigai, fekidigai. Teketele risa trebeda kededa. Yekata kata kabara kalame. Rosha bronikidis. Yasakabara mama mama yelevelidi. Shepa kadara sankalebashe. Vrenkadusia sonkodobo. Pronti kadigalahagla. Kazo gamba la tela varia zode. Zode, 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 zode. Gentaria kela antos. Zakatabarisho biditi. Bronkidia saya rekolapasha. Mende te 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 pelete. Te ke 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 pele ke ke. Le prontagia. Supo kotelegon. Ofe pelede. Taja la gragos yazaba. Pelediria shenteligasia zama yegode. Jata galabasaya gadabara habre. Frekete kepele garegalaza. Japa proconcio zoprodolode. Frenkondo bora abraga dagaba. Inakuwa, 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 inakuwa. Vinarudi, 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 vinarudi. Vinafufuka, vinafufuka. Yekelegaya. Liberasia maritelevi. Gasa, gasa, ga. De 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 de. Gagalama kalazia kalare. Petulugina nane konsia zopilon. Loborigaria rekaria celeba. Melobilia selele shilebria rata. Gele rekale gregele ganzo de melave. Prontaji kozi itadiva. Me progosha gra prodazugidi. Vite kete kele rankalasaya. Ropajizo lade. Yatata gabara sayada. Keloji prontika de galagef. Vi pronto ja super dileve. Jipa babaru vela pronto li raso. Okotubilia clasonte gibi. Yelegasia zagadabara. Veledilia santa la rakamayadash. Jopreconcial gase fredige. Katika jina la Yesu Kristo.
Sema kila maombi niliyoyaomba ambayo niliyaomba mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ambavyo bado havikutokea na niliviomba, saa hii njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vite sasa hivi ni vya kwako, ita vite, vite. Fepitili iterezitre glesan rengon la kasaya gabarebe ife prinesh, ife prinesh, ife prinesh la sumelari konsiazida ke kosi kondei petalidaria nonekle suja yele kazu zamandu ligash zekakekepe. Rejesha vite, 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 vite. Kuanzia mwezi wa kwanza, 12, wa pili, wa tatu, ni vya kwako, ni vya kwako, ni vya kwako. Hey. Lebarakayana leparizuti lemelaharia sayabe petulia rokonda la sadada kleso bababalava prondo shokovaria sube pepetigandre glasi Ikele paria senane shela pregidi Ketekepele ketekepele grosso Shile fabrono serra kabaravega Glasu dilifija trasumpalagaba Brokabara frede Rasumela rikre shaiga Pedriga, Pedriga, Pedriga Kreklize klasim Tresum prenije legete Vela rekele gasesa Gracia le trene melekeleva Suko vrabudia eprinesh Tepetide, pedidide, pedidide Teliziza le trese zikanska Zepericlonsi jefritigleshi Kle protoclope Velia tresia renekas Sokabile fantuliaso Vadile krete digaya Pigelie shenanakas Broncadu sipologa Deglosi ikle mampeloroi Ela riclo ataye metasike Takakakanso Paduluzia melashi gis Gintre, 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 gintre Petra lora suye ligefa Lakusinzume ladrisha digate Gasia concatapa Malo pelorito ligide Giga garakanska Palorare baria reno nira ziza liga Meroshipe liteto Aloshila mekaso Glite, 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 glite Lesha drama legosia zuma Produlushia kelazika lopa Broki dele klepe Lozia prana lashi ite Gasugons Esiesh ile feli itre Kanonake kepelegrata Alosiko palegadi galashe Hikelabada la bariasa. Yes, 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 yes. Inakuwa, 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 inakuwa. Vite, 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 vite. Vinakuja, vinakuja, vinakuja. Vya mwezi wa kwanza vinakuja. Mwezi wa pili vinakuja. Mwezi wa tatu vinakuja, vinakuja, vinakuja. Gedede gele gresiaza. Remandaga barashala garasa. Telegeria shele mekete galagasa. Pepreda shakarasaye. Vinakuja, vinakuja, vinakuja. Mwezi wa kwanza vinakuja. Vya mwezi wa pili vinakuja. Watatu vinakuja. Ni vya kwako, ni vya kwako. Fidigelasia shebelia. Preketelesia gadada pelegon. Prakoshipo dile fretigas. Klakatata paratata pelete. Telerasia zomela drashoge.
Haleluya. Haleluya. Ombi linalofuata, maana ilikuwa ni kipengele A na B. A ni namba 2. Hautakuwa mhanga wa maafa ya mwezi huu unaoanza. Hautakuwa mhanga wa maafa ya mwezi huu, bali utakuwa ni mshindi zaidi ya washindi mwezi huu unaoanza. Na inaanza leo, sio kesho, leo. Yaani saa hii, saa hii. Uko tayari? Sema Bwana Yesu, nimekataa. Nimekataa kuwa mhanga wa maafa ya mwezi wa 4. Nimekataa kuwa mhanga wa maafa, wa mabaya, ya uovu, ya shida ya mwezi wa 4. Mimi ni mshindi zaidi ya washindi mwezi wa 4. Na inaanza saa hii. Inaanza saa hii. Inaanza saa hii. Inaanza saa hii. Belorika da galahenta riazo. Biproni adre kondili shipe. Gete kaska. Badrush iba olake logis. Fedalikla sagla. Kletreku pronayu shidelaso. Fetagusiste izelevia mekla. Tekeshipa tarente. Terente, terente, terente. Terente, terente, lifalipa luki. Telakoma luzia shaldagas. Prodigakilia ronekolo sipa. Maloklasi sheda. Terekla suzo feri. Treclaprosh izekle jipelona. Pelareke gegadai. Zomplagal klopis ijena. Gagage, gagage. Vidaditro pretosh. Frotash. Fodra. Leresa. Noketikeko. Sunkokota. Prontoloete trimero shia. Hautakuwa mhanga, hautakuwa mhanga. Hautakuwa mhanga. Hautakuwa mhanga. Hautakuwa mhanga. Utakuwa ni mshindi, utakuwa ni mshindi. Utakuwa ni mshindi, utakuwa ni mshindi. Fepetilia rekelede. Te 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 belede. Tresa, trezilo, fratila grande. Protashikondi la sibeliba. Veladria, veladria, veladria. La resica ne cantre piliaradai. La calamasia salaman bella vida. Jakatika sacra prodiga la etetiz. Yes, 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 yes. Hautakuwa mhanga, hautakuwa mhanga. No, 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 no. No. Telebadia sibeli gele grede. Fata ta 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 para ta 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 kele garada. Shoko prokatila kretita preclasizo produrabe. Klasa kata kapara klapra dalebe. Yes, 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 yes. Hautakuwa mhanga, hautakuwa mhanga. Ile gayada lebarasiano no ikele kateka pelerida janede leshia la graparada yadeya enkelegasia soka paravelpro elikiti kele katele campra nella sha la consia sipelidrano va pagala asulia shige kletonsia piluda la patukono consia galasa tekareve le baraba akoni mele gracia zota elojipati kefe felerin kletre le rossi ankobaba pro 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 godi ankala droste liga la saya deleva vele ritri prita negrina alla draconi gala seba rabe vela frida onda la kleso trapita rodaya gadi gala graya leba la shelati zizele zizele zileze Zapali abla baria shano namako be Protaji contilegase kelegrashia marakabalaba bentosh ilavi leetedetedega brankelegata zanargaba rekole parado ila sikone mantutike Figatika la shentelia rekebelada Brancodia sigodo Oliga eliga iligi Ike karabe Liga maratalia shanana Progilia santoli Ilie shente Elegrei Elaranta Malusigo di Galarasco Ogopo velihitalimam Olodisha la pragada Alegade Igasiga Tenteya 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 Meletedre shila predege Gade la graga gabayamam Pedotolia sondre pretelagaso Olokon kropo pro protilia shilege Le kasaya bayale. In the name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu. Imekuwa. Hallelujah. Mwambie mwenzako hivi. Ombi linalofuata. Hautaishi siku ovu. Unajua kuna siku nzuri, siku mbaya, si ndio? Ile evil day, siku ovu. Kwako haitakuwepo huu mwezi unaoanza. Amen. Kwa unaenda kuitangaza siku ovu, siku ya ubaya kwako mwezi huu unaoanza, na inaanza leo. Kwako sio sehemu yako. Umenielewa? Umeelewa? Sema kuanzia saa hii siku ovu sitakuwa nayo. Kuanzia saa hii na mwezi wangu wa 4 haitakuwepo siku ovu. Nasema haitakuwepo siku ovu. Ninaikataa. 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 Kaa mbali nami. We siku wa mabaya, siku ya ubaya, siku ya uovu, kaa mbali nami kuanzia saa hii. Nenda! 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 Kwa jina la Yesu. Omba saa hii. Geparuze. Geparuze, geparuze, geparuze. Telaru convalaraduzi. Televrisha la drenclosi pera. Gefe ele ratro zizodria. Ke pronto shikotoka. Dria katalazia podonko. Bekankle keteka. Kele belome. Etetea. Non prosh, non prosh. Plizuzide inkadopala raka. Loga dizete. Lera la legoliba. Zelabar bela babro dalia reji. Ikele gaga la gagu guzika beliga. Pedi de tiligidi le rantele dilega. Zoko papalibai. Zaprene kidele gre. Pidresh, Pidresh, Vidre nankonigae. La sagabaloba kletuzi melish. Ike adala rampalado. Lasu deleshi ega. Ngenkekepelege. Aso jash. Ive prente. Ve prente, ve prente, ve prente. Leteta, leteta. Nesha letude kanota le. La klazuya mara de la bes. Zogae galamanagai. Iori ala remeloria closet. Enki dutreyo non la giliapa. Ietolia seladi. Gada garamai. Zayataye Maroko Popei. Velegelia saya gabaya gabalevi. Te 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 pele te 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 shalaba. Sakata kapara kapara kala verde. Shemeketele ketele paria dadabe. Klapa papa la Fransuzibi. Zamfia Felipe. Tetia Rakela. Ankopa la kuzia ko.
Ojilia alavage inclesite telia fenei etreco papelora oko pelaron klepitiliata aklaroki gagese gagilia antia suite le mio oko palaria sibelinto vite kasia za shelaku proneko ite klosha lipe pronopelia atalia rakonke la sibo lokovia likesh intete entete entete giletrizo troprantre klashokra fra prantili krekontre bidodia zakotilesha kankele krekona malo pelosizo filiate lepeda gile fretas jolofanko di gefi inkele gogo kataya ankala gala sasai olo peliate ligashi elasia koto atakela fipei fepelia palonta alasia kalasho okodala vila klegas osishi eklesia la reprentre trezaya oh zia kapalapa. Kwa jina la Yesu Kristo sema amen. Ombi linalofuata, kuanzia saa hii na huu mwezi wa 4, hauta experience maumivu ya moyo kutokana na chochote kitakachotokea. Maanake maumivu ya moyo kwenye huu mwezi sio sehemu yako. Sio kwenye ndoa, sio kwenye familia, sio kwenye biashara, sio kwenye kazi, sio kwenye afya. Maumivu ya moyo, no. Are you ready? Uko tayari? Sababu Bwana Yesu. Maumivu ya moyo, kuvunjika moyo mwezi huu, hakuna. Sio sehemu yangu, sio sehemu yangu. Kuumia moyo, kuvunjika moyo sio sehemu yangu. Mwezi wa 4 na inaanza leo, sio sehemu yangu. Omba. Geloba zigi peloritosh getosh lagas iliga maloka de gra puple itela o kladasu pelno gakakofekosh vitel elepa lasie tremelo google gonka ogla rosidre promame pitulo otela kipelorata zakelokia jona okokodagusi ekan obu pelia felato loko mandu siasia la shade ekekolaka merededra lodea felodi melatushie sie peliga enkadula kanto lioso melofiti li esheleda tesha gonakata maludilesi manda palogagage efrentego zai pelia jankagodago palonone amandos itetolamaro shia la fa la galasia lokade ile shelemete ete alako lagom asukon kapala ela melokototope ela tolia shonase asagagama ade eve elesh izi eteta ogopalame valoetro shikape lupolomenti asiako lade i ala pelogia sesente zakakakapa mato la croce vite lampranaria se agaye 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 eto la maye shunosia from macro shiklo frapelo zi atadreso kapela priconte pricontre pricontre shadrabala gota la sia maloko malu filafish insiese zia atreka zia shonka la sa vetete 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 zabarunoshia zakate lapa papalaria mampro koshiaso. Sio sehemu yako, sio sehemu yako. Maumivu ya moyo, kuvunjika moyo, hapana. Sio sehemu yangu. Mwezi wa 4 sio sehemu yangu. Kuvunjika moyo, kuumia moyo sio sehemu yangu. Vipelia tida gasia salama yitalare.
La katika barakala bala shile piliantoliga. Ziko fra bra fra pritra shunshoni. Shakokokoparasia kasaga. Klempretika. Klempe klizo shikete kepera. Vagela zia mate pele. Gala kakakanko lo supa. Volushim frones zia rakaso. Pobla fila fenetre gutico. Anclesh vitre pretrega loco valaya marape iziaso ovrebeko onkila sauno nosh itete la ripro gogabe gaso kokopanda la sha vala reprede ele ripo la gasa ala gigo gosiko gogopeleve shima rakada barazalabe shakata barabara kele ziza la pradilogie fe pratica la sayaga. In the name of Jesus. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Linalofuata, nuru ya Bwana itakuangazia mbele na moto utakuzingira kuanzia nyuma. Maana yake utaona njia sawa sawa, na yule atakayetaka kukufuatilia nyuma ili kukuangusha atakutana na moto wa Mungu. Ni mwezi wa 4. Nuru ya Kristo itakuwa mbele yako. Giza ambalo lilikuwa mbele hautaona giza, utaona tu unapita, unapita tu, unapita tu, unapita tu, unapita tu, unapita tu. Watakao kujaribu kukutafuta, kukuloga, si kukuchawia, kukufanya kuenda kwa waganga sijui. Watu na moto. Moto ni moto. Ni moto. Sema Bwana Yesu, huu mwezi wa 4 nuru itaniangazia mbele, moto utakuwa nyuma yangu, hivyo nitakuwa salama mwezi mzima. Asante. Mshukuru Mungu kwa hilo. Deleves, Delegreen, Brodokla, Dujelika tekefeledon, Gakokokuzia saletije le brandrosha, Brude kle grondradilo frotalie sukove, Progaso, Jetras, ugle frunte gogatra, Gentro pregadu gosike de geta, Vidle kronasi zodadra bugova, Okwash, Kliprotokosika, Giko konkigagakleko, Metra gosia shambra ladraya melo off, Vedru okokas, Kelaranda lagote lezika kekaya, Epidon, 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 Jaligosi gede, de la ako, Gatuzi alefron da shapre, Clerosia da gaso, Gofe, deli aleprola, la sogle pano, Vitri alogiale gaziete, Ekenkle besia zaya mabe, Vela baga le gonsia zone fabreda, Clasha gabarazo pelarone, alla belia senclasia peladaya, Gelapidia shenenesia zelabaria, La casia shadega, Feletrega, malasia madove, la zui klindra malejadra bava, Gaia gabala maria solevai, Tedibidi tatatidebe, Teledaria sinanasha drabala glada, Zakokonsha peduvelado, Piteria shinena ketikasie, Enkediga la kankele pansia susameria sha, Fratosia la panclo, Oklipre, tidra sifre idra la kas, Gasia menonosha dra apeleda, Klajina na maya tatila varaso, Vala gigo kanike tili giga la kam, Ela bita l'Italia shananasa gpaba, Peladia ratali kalonke tikepela, Filia sonse de kikikikikara, Agigagagagaya gagagin, Ala tite de baria de demando lo boshiada, Sala da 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 baya da da mande libera shila drasaka. Sheleka kaparia kada da baria da basi zedere. Eh da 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 baya da bande de boshida gaso. Gagabam bradi le barasia zo bradi la frotadash.
Yekataparashara. Hey, yekakabararia brodes. Yes, labirinto la bala vradigaze. Jenakasia zanka de gaparakapa lavai. Yelegegebelai. Gelmanti gosieza prada. Shinomasia zoka. Apalare klazuja lapado. Paluzia tatira senkala. Lepaduja no concre brutolo. Viliedruzine ite tedrase la dashe. Gepe, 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 gepe. Gepe, gepe, gepe. La frente la zatra. Gasigo palagonsh. Yes. Yes. In the mighty name of Jesus. Sema imekuwa. Yaani ukiambiwa nuru itakuongoza, manake utakuwa una mawazo ya kufanya. Yaani kama ni kwenye biashara kuna wazo litakuja. Kama ni kwenye kile kuna, yani hekima ya Mungu haitakupungukia. Linalofuata, utakuwa katika sehemu sahihi kukutana, kuonana, kula, kufanya biashara na watu sahihi mwezi huu. Utakuwa mahali sahihi kukutana na watu sahihi, utaonana nao watu sahihi, utafanya nao biashara, utakula nao. Manake hakuna mkataba, hakuna biashara utakayoifanya ambayo itaenda mrama, kwa sababu utafanya na watu ambao Mungu atawaleta kwako. Hawatakuwa maumivu kwako. Hautafanya biashara na wateja watakao kudhulumu. Hautafanya biashara na watu watakao kuzungusha. Yaani ni kwamba watakuja wanakupa, kuna wengine watapata hela kabla hata ya kuwapata bidhaa zenyewe. Huu mwezi. Sasa Bwana Yesu, asante kwa sababu mwezi huu nitakuwa sehemu sahihi kukutana na watu sahihi, kuonana na watu sahihi, kufanya biashara na watu sahihi, kula na watu sahihi, kwa jina la Yesu Kristo. Mshukuru Mungu sahihi. Tetush eleberiganzia zolebai pragoda lagae dalus igiva monklujida diglezade gedla givran kleundrondre buja la drasu kizova veklo prodankle jata glaso zage Pedro mandu bagla juta di gasika legase kefronsh igle pronitre zigede pel prona yegigle gro jalaganza na legare jalara delia zande legaye kepe pepeleva zaya male barajo vele vredi ikigoganzia glapa la raya lefelaza. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Watatoka mashariki, magharibi, kusini, kaskazini. Vela bagudiga lakede zamandela dia sagaya farabra memfiduzi ekos shanonki da pakla gopalade yedelera zayalai rekapapela vrinokla jusofitra zia kakosh ilekani eyekanin yekanin yekanin yebadei yebadei yebalambra babra dazu kuziga Zankofrabaya labaya lefaram pronojili Kete kalazaga Gabarampela raduja le fempli idirieta raglayo alagazuzomanda la varia shananazia zegedea Kelefenka la gigla sia pelarazo uninija la sika la mamba la zagaya valage le crogia soprodigio la kraga kenkosia sonteli jateta telia dremenza la shidro broco progova yela giga le granzia sana namalozushta vala gagugligana le paredri edraz olara sia pradela enkugusia kosha sagadi kelegenka le giga la kraga da gagagono la bareshi la paria sidi le fe tradrano krago paraki gajietas velodrijo ma proclijo dra af agleta ile genki gagagas kazila gonka la gra meloduja la faboro boro vrandiri la zonke le faragaguzia kugugugugugugagayade yegagagaya nanana yeda de baratosh vela didi yanda de gala shana meleve yala shanda de yashala gafa prono shiga glisho pradaga yala giga la rika la saga yata otel el ajina mase la farita de dazizo merevrano ogogogopilia rasila jena draba la fragedo yagaguza la sa pragon pradilia shala drag la frade la zino pagulu gile felopalia gononake ile giga la castia zato odosh idiv aledra didra mai agagon vela didideria didada aproneisha sa egresh ile vila ratez ile ginkla sulporon prabida farodo go pradalia shada dashanona pronoko digagasio shada gazelehe. In the mighty name of Jesus. Sema imekuwa. Sema imekuwa. Sema ombi la mwisho. Mwambie mwenzako, ulimi wako huu mwezi wa 4 utaenda kuomba. Yaani manake utakuwa ulimi wa maombi. Utakuwa ni ulimi wa neno. Utakuwa ni ulimi wa sifa za Mungu. Na utakuwa ni ulimi wa shuhuda. Moja, utakuwa ni mtu wa maombi. Kuna kitu akijeleweka, kuna kitu sio kina nini sio nini, wewe ni rekazo vrahato logojeze wa maombi. Mbili, utakuwa unatamka neno tu, sio maneno, sio maneno kutokana na hali maisha yanavyoenda. Utakuwa unasema, unatamka neno, utakuwa unaishi katika neno. Tatu, kwa sababu utakuwa unafanya vitu viwili vya mwanzo, ndimi zako zitajawa sifa za Mungu. Alafu kwa sababu zitakuwa zimejawa sifa za Mungu, ya nne itakuwa ni shuhuda bumper to bumper. Ni shuhuda bumper to bumper. Sema Bwana Yesu, asante kwa kuniridhia kinywa changu, maisha yangu yawe katika maombi, yawe katika neno, katika sifa zako na katika shuhuda. Asante. Omba sahi, mshukuru Mungu sahi. Lebarijo nazila drigasukatekef Vedrun alekredun kesutra fekonta laga Gayudon Gayudon Viloria sidro shidra kosi kaske Petoria sharia zakolon Lekeigon kelegia kelegrun protujon Le porudeia delia rasieta danglan Geparoko kokosia sefer Sefria Drasija Draganzu Livron Jataye sute giga Gigaria glagrondro broda la shaya della pele Vie gigandro siolo drape Veco sizon pedulo Lea te geza klabarota de Mefa la Shagagosi Negesidiga Sokoparambro dilia sondele re Idea la shandele grosha bara prodrividan se protonge creprodaia shelegetetaya Taligra selegra legudi malevorodeno zigovilu menendele etetelia soloko di gala baraka labe ngagogosiga la shanka gagala barasa la veredi befrontra protushi igaria sagabrando lo broto do prete ikele giga rasaya marapa la vera perevi repiria nononesha zezaziza freya freia fredeja la rasa zefragodunka la gosia gapayate le paranidulia rasila la bara de le mayo yogo paragusia zoma la bara broto luvush fritra bruto do conca la casea bara de beredi le veredi yegedegebele gadi la maragada bara shalabayade Velegede gabarasia pratala shanta le baria sagabe yeke kreshankra sapratadaba yekete perete tete Jemanega gabaragada bara classes of ratelebas Kandu dubuli ashiripe yandri belia trinosia glossi bara glapro tu konaifa kli protoko konka de gagapala gala vara eteta alazia entizo froto e prona de lidrila sangangu gigalagia la gagagaso ogovara brand la raya shalaba beleve liara neligi igasi rakalon kloshipiti keveles sikli chantri pronto lo sisa frada prantash italazia tadrakla sa fo protonto tusia sempoto gasupe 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 vitelash italiza inclazo vrototonkletikate encloprotalia shatarambla vranupela dila sanasho okopaplo vita lizo lokonka la shata kasidei efi lo rei vredresha vredreshi dromenzo logote milutizi egelasi enkalugolopa rancho vrosh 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 preikretolia tataya ganto sikeka gatalapash Gatalapash. In the name of Jesus. Sema amen. Sema amen. Hallelujah. Mtu anaweza akauliza, nguvu imefunuliwa, nguvu hii itakuwa inafanya nini? Moja, nguvu hii itakupa kushinda. Sawa. Mbili, nguvu hii itakupa wewe kuwa na mwendelezo, maanake ku excel. Itakuwezesha wewe kwenda. Utashinda, lakini hautakaa hapo tu, utakuwa unaenda. Hatua ya kwanza, hatua ya pili, manake hii nguvu itakupa uwezo wa ku-excel, uwezo wa kuwa na mwendelezo, kwenda mbele. Alafu tatu, nguvu hii itakupa uwezo wa kudominate, kutawala. Maana yake utashinda, lakini hautashinda tu, utakuwa unashinda huku ukiendelea mbele, lakini hautaiendelea mbele tu. Katika kushinda kwako na kuendelea kwako mbele, utakuwa unatawala huko unakoenda. Maana yake utakuwa unique, utakuwa ni wa tofauti. Maana yake mfano, kama upo kwenye mambo ya mashamba, Mungu atakuridhia kushinda, maana yake hautakuwa na maafa kwenye mashamba yako. Atakupa uwezo wa kupanuka katika hayo mashamba, kutanuka vizuri zaidi na zaidi na zaidi ya yote. Kwenye hiyo kazi unaofanya ya mashamba, utakuwa ni mkuu kwenye hiyo kitu. Amen. Kwa maana yake unashinda. Baada ya kushinda Unakuwa na mwendelezo. Ukimaliza kuwa na mwendelezo, unatawala. Huo ndio mwezi huu wa 4. Chochote utakachofanya, chochote utakachokifanya, utashinda. Moja. Mbili, utakuwa na mwendelezo. Tatu, utatawala kwenye hiko. Amen. Amen. Kwa sababu ya hii nguvu ambayo itakuwa na hizi vitu vitatu, nikwambie kitu kitakacho kutokea. Moja, patakuwa na mvua ya shuhuda. Moja. Mbili, patakuwa na mafuriko ya ushuhuda. Tatu, patakuwa na bahari ya shuhuda. Kuna mtu ameelewa mpaka hapo? Kuna mtu ameelewa mpaka hapo? Patakuwa na upepo wa ushuhuda. Yaani tunashangaa. Alafu kwa sababu vitu vinne vitakuwepo kwako, maana yake patakuwa moja ni nini? Mvua ya shuhuda. Mafuriko ya shuhuda. Sawa sawa. Yaani hatafanana wewe tu. Lakini moja, mvua. Mbili, tatu, nne. Kuna mtu naongea naye? Maana kuna wengine watanyeshewa hizi mvua za baraka. Kuna wengine hawatanyeshewa. Wanamwagiwa. Kuna wengine Mungu anasema wewe sitaki hata nikumwagie. Anadumbukiza tu kwenye bahari ya ushuhuda. Chubwi. Huyo ni mimi. Sijui wewe. Kai hivyo hivyo. Kila wewe kama unataka mvua baki na mvua. Maana mtapewa sawa sawa na uhitaji wako. Alafu kuna wale wa upepo. Yaani kule. Ni mashuhuda. Hujakaa sawa mtumishi. Nimepewa gari. Hujakaa sawa. Nyumba. Jamani mkataba wa milioni 200. Mtumishi mgodi umetema. Jamani safari ya kwenda China. Jamani naenda Dubai. Umerudi juzi tu. Hiyo nyingine tena naenda Ufaransa. Ametua tu jamani kuna nyingine ya Ujerumani. Yaani ni wa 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 wa. Ni hivi, ni ushuhuda bumper to bumper, bumper to bumper. Mwambie mwenzako hivi ushuhuda. Acha wewe sikiza, achana na huyo ambaye amekaa, achana naye. Achana naye, achana naye. Wewe achana naye. Wewe fuata mtu ambaye anaelewa, mgeukie mwenzako. Mwambie mwezi wa 4 ushuhuda ni bumper to bumper. Bumper to bumper. Bumper to bumper. Ushuhuda ni bumper to bumper. Yani huu mwezi tena kuna wengine wanasubiri mwezi wa 4. Kuna wale wa kina sisi. Yaani ninapotoka hapa. Yaani unashangaa tu mtumishi Bwana Yesu asifiwe. Amen jamani, mtumishi hela. Inaanza hapa hapa, yani mvua inaanza hapa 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 hapa. Yani, Mwambie mwenzako ni bumper to bumper. Ushuhuda ni bumper to bumper. Yaani ushuhuda ni wati? Ni bumper ndio inapoanzaga. Yaani ndio hivyo. Yaani unaanzia hapa hapa. Unashangaa ulikuwa hauna kazi, mtu anakuambia samahani mtumishi, naomba uje ofisini kesho. Hey!
Mwambie mwenzangu, mwezi wangu huu ni mwezi wangu wa ushuhuda. Alafu mwambie, alafu kaa hivi, tafuta nafasi, tafuta nafasi. Chana huyo ambaye, chana na huyo mwingine. Wewe tafuta nafasi. Mwambie unaenda hivi, sawa. Mwambie mwezi wangu huu wa 4 ni bumper to bumper, bumper to bumper, bumper to bumper, bumper to nesa hapo. Tembea. Bumper to bumper, bumper to bumper. Bumper to bumper. Bumper to bumper. Ushuhuda, bumper to bumper. Bumper to bumper. Ushuhuda ni bumper to bumper. Aha, bumper to bumper. Bumper to bumper. Bumper to bumper.